Shoga yangu, umesikia kuhusu uongozi wa dada mkuu?
Shoga yangu mimi nimesikia kuhusu uongozi.
Nakwambia
Mimi nitaweza sasa?
mimi mwenyewe siwezi.
Mwenyewe siwezi.
Cheusi shoga yangu mambo.
Hatari.
Shoga yangu poa.
Mwajuma mambo.
Poa shoga yangu kibakuli, niambie.
Na mimi nataka naombea hapa, nataka niwape kwanza.
Tuambie uombea.
Tuambie. Kila napokuona ushindi na jambo, niambie.
Shoga yangu mimi nataka kuwa dada mkuu. Hapo mnaonaje? Yaani nataka kuwa dada mkuu nije kuwasaidia watu wengine. Alafu then nitakuja kuwa mbunge hapo mbele. Yaani hapo mnaonaje wazo langu hilo?
Hebu ngome kwanza. Wewe kwa ufupi huo dada. Mtu mwenyewe mfagio na mtu mwenyewe mfagio na dumu, wewe unaenda wapi?
Yaani
Ukisimama pale mbele watu wote wanakuzodoa shoga yangu, bora hata ukae chini.
mtu mwenyewe mfupi nitakukana na kuangalia hivi. Unapokuwa mfupi, kuwa mrefu basi.
Wangu msiseme mimi nataka kuwa kiongozi, mimi naahidi, yani naweza. Nikiwa kiongozi mimi naweza, mimi naambia haki ya Mungu.
Hapo hapo unajua kizungu.
Kizungu hata sijui.
Darasani unakuwaga ngapi?
Wa mwisho kabisa mimi namuonaga.
Wa mwisho hata mimi na watoto kutoka mwisho, wewe wa mwisho kabisa. Wewe ndo unafagia barabara.
Sasa jamani, mbona mnanicheka jamani? Mimi natoa tu wazo langu tu jamani.
Wewe uwezi, sio kwamba wazo, wewe uwezi bwana.
Da, lakini saa mimi naambia ipo siku ndio kunikumbuka.
Bwana anajaa.
Bwana huyu ana njaa, ana njaa.
Hebu nenda nje.
Mimi naambia nyewe sio
Nenda
Ah!
watu.
nenda
Mimi naambia nyewe sio watu, mimi naambia ipo siku.
nenda ukale bwana, nenda ukale.
Nenda ukale, nenda ukale, nenda ukale, nenda ukale.
Nenda ukale.
Nenda ukale.
Tuondoke shoga yangu. Hana jambo huyu.
Tuondoke bwana. Hauna jambo kwa mtu.
Mbona usalimia hata unakuja umenuna tu?
Yaani baba yeye, mimi nilikwambia huyu mtoto hana adabu. Wewe kwa nini unapita hapa sebuleni usalimie wazazi wako? Unakuwa una akili kweli wewe?
Na mbona usalimii na kitu gani wewe?
Sio hivyo mama, mimi kuna rafiki yangu amenisema, ameniambia mimi siwezi kuwa kiongozi sababu mimi
Hey, baba yoyo.
Unaona anataka kuleta mambo ya mikosi.
Wewe mtoto kweli ni kichwa maji, unataka kuwa kiongozi katika familia yako. Baba yako sijasoma, baba yako hajasoma, wote hatujasoma.
Sasa wewe ndio nyumba nzima mfupi. Unaona baba mimi mrefu hivi wewe mfupi. Huyu mtoto tulibadilishwa hospitali.
Tulibadilisha hospitali na kuambia wangu.
Wewe unaleta mkosi, watu waongoza ndani, mtu mfupi hauna akili kwanza una nguvu gani za kuongoza?
Hayuko sawa huyo baba yoyo. Kaka sikilizeni, kaka anarudi sikilizeni.
Wewe una kitu gani ya kusema?
Huyu mtoto anaweza, msimkatishe tamaa.
Na ufupi unaona kalivyo ni kama unaona ile kama andunje zile wanasemaga tu huyu. Hakuna kitu atafanya.
Ufupi haujalishi wala una hoja. Unatakiwa umpe mtoto nafasi ya kujieleza na kutoa mawazo yake.
Kiongozi
Pia sikiliza mwanangu, we unaweza.
ana maneno ya kusema.
Pia tunatakiwa tumpe huyu nafasi ya kujieleza na kutoa mawazo yake. Pia tunatakiwa tumsimamishe na kumwezesha huyu mtoto huyu. Haya,
Tunamwezeshaje?
tunamwezeshaje? Kumpeleka shule, kumtimizia matakwa yake, kumsikiliza anachokitaka, atoe mawazo yake anachofikiria.
Unaona hao nasemanga unakuaga mkurugenzi, wewe unakuwa mkurugenzi kwa sababu ya urefu. Unaona huyu anaweza nini wewe?
Mimi nimekuwa mkurugenzi sio kwa sababu ya urefu, kwa sababu niliweza kujiamini kwamba ninaweza. Ukimpa huyu na pia niliwezeshwa na wazazi wangu. Huyu akiwezeshwa na kuamini kwamba naweza, pia ataweza kuwa mkurugenzi kama Mama Samia, Dorothy Gwajima, unaona viongozi wakubwa, kwa sababu hawakukatishwa tamaa. Huyu ukimtia moyo, usipomkatisha tamaa, huyu anaweza.
Unaona mimi niko hapa nyumbani na ng'ombe zangu nachunga na kuachia.
Haya, uniachie.
Utamwezesha.
Na mimi nimenawa na mikono kabisa.
Tumenao, unaona tuko hapa tumenao.
Tamuwezesha baadaye mtaona.